Ndogo, na anajaribu kuuliza, na hili linaweza likawa chanzo cha fistula ama ni nini hasa? Karibu.
Asante Zembwela. Ugonjwa wa upungufu wa kinga mwilini kwa namna yoyote ile, aidha ni HIV au upungufu wa aina yoyote ile, hauna uhusiano wowote na fistula. Na pia hata matibabu ya upungufu wa kinga mwilini, ikimaanisha zile dawa za kufubaza virusi, hazina uhusiano wowote na matatizo ya na tatizo hili la fistula. Kwa hiyo kama mtumiaji wa hizi dawa anatokwa na haja ndogo bila kujizuia, ni vizuri pia akafanya uchunguzi wa matatizo mengine ya kiafya ili kuweza kuangalia tatizo ni nini. Lakini kama kuna uhusiano wa kujifungua na kutokwa na haja, ni vizuri pia akafanyiwa uchunguzi kuona kama ni fistula ama sio fistula. Lakini dawa zile hazina uhusiano wowote na tatizo la fistula.
Sasa Mariam, una swali hapo mama? Kwa kifupi sana.
Kwa kifupi No, no, no.
Naona una kwa sababu umeanza no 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 nini?
Kabla hatujaja hujatutajia zile namba ambazo zinaweza kutumika kwa wale wenye matatizo ya fistula ambao mmekuwa mkiwafanyia matibabu bure pamoja na kuwasafirisha. Nilikuwa nafikiria kwamba hapo hakuna changamoto kwamba inawezekana mtu akatumiwa nauli alafu akaingia mitini. Hamjawahi kukutana na hili tatizo?
Au mwewe. Endelea dokta.
Yeah, kuna changamoto kama hiyo huwa zinatokea, lakini kama amepitia katika kituo cha afya au kuna amepitia katika kituo cha afya, huwa kuna uchunguzi wa awali anafanyiwa. Lakini pia huwa kuna maswali, kwa sababu akishapiga ile simu kuna maswali ambayo anaulizwa. Na yes, na yale maswali yanasaidia kuweza kujiridhisha kama kweli huyu ni mgonjwa wa fistula ama sio fistula.
Ambayo tutapenda kuyauliza hapa.
Kwa hiyo kuna maswali ambayo tunayo na tunatumia kuchuja wagonjwa na mpaka tunapata.
Naam. Daktari, mwisho kabisa tukikushukuru sana Dr. Peter Majinge, bingwa wa magonjwa ya kina mama na fistula. Mwisho kabisa tungependa kufahamu na uweke wazi ili wale waliokuwa pembezoni kabisa mwa mikoa hii wenye maradhi haya ambayo nyinyi kama CCBRT mmejitolea kuwapatia matibabu haya bure, kuanzia safari ya kutoka eneo alilokuwepo kule mkoani mpaka hospitali, lakini matibabu ya operation ikifanyika bure na huduma akizipata pale katika kituo hiko na hata kurudi mahala alipotoka mkifanya hivyo. Tafadhali tunaomba tusaidie na tuweze kuwasaidia wengine ambao hawafahamu hili, namba hizi za simu na namna na hatua za kufuata ili kuweza kupata matibabu haya. Karibu dokta.
Kwa namba za simu, kama unatumia mtandao wa Vodacom bado pia utapiga simu bure kwa namba hii hapa ni 0800 752227. Hii ni kwa watumiaji wa Vodacom tu.
Irudie tena.
Ni 0800 75 22 27.
Sawa.
Ole wako huo hujanishika.
Na
08 mara ya mwisho hii.
yes, ni 0800
0800 75 22 27.
75 22 27 bure kwa watumiaji wa Vodacom tu.
Hii bure hii. Umeona kazi hiyo?
Lakini kwa mitandao mingine unaweza ukatumia hii namba ni 0765
0765 770 770.
770 770.
Rahisi kabisa.
Labda huo umwe. 0765 770 770.
Ndio.
Naam, na hatua za kuweza kuchukuliwa katika mkoa uliokuwepo kuletwa mpaka hospitali, hatua za operation na vitu vinginevyo vyote, hivi ninyi ndivyo mtamuelekeza mgonjwa kupitia simu hii.
Ndio.
Kuna mtu huyu inabidi aongozane na mtu yoyote wa kumsindikiza?
Hapana, kwa sababu huduma zote tunatoa, hata uangalizi utakuwa chini ya wauguzi na madaktari.
Daktari, nakushukuru sana na tunasema Mwenyezi Mungu awaongoze sana katika hili.
Asante sana. Tunashukuru.
Naam.